Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa.
Ni juma moja sasa tangu Tanzania imalize uchaguzi mkuu wake, lakini ripoti za waangalizi kutoka jumuiya mbalimbali zinasema kuwa uchaguzi huu haukuwa huru wala wa haki na uligubikwa na dosari nyingi. Waangalizi kutoka Umoja wa Afrika yani AU walishuhudia kanuni za uchaguzi zikikiukwa katika vituo kadhaa vya kupiga kura, ambapo baadhi ya wapiga kura walibainika kuwa na zaidi ya karatasi moja za kupigia kura. Aidha, waliongeza kuwa wakati wa kuhesabu kura, waangalizi wengine waliamriwa kuondoka vituoni. Kwa upande wa ujumbe wa waangalizi wa nchi za kusini mwa Afrika, wanasema kuwa uchaguzi huu ulipungukiwa na matakwa ya kanuni ya mwongozo wa SADC ya kusimamia uchaguzi wa kidemokrasia, kigezo cha uchaguzi huru, wa haki na kuaminika miongoni mwa nchi wanachama. Ujumbe huo vile vile uliripoti kuhusu kutengwa kwa wagombea wa upinzani kwa kukamatwa na kupewa vitisho, ikiwa ni pamoja na kuwekwa rumande kwa kiongozi wa upinzani Tundu Lissu akikabiliwa na mashtaka ya uhaini. Kwa upande wa kimataifa, bunge la Umoja wa Ulaya limesema kuwa uchaguzi wa Tanzania wa Oktoba 29 haukuwa huru wala wa haki na kuelezea kusikitishwa kwao na huo uchaguzi kwa ujumla. Uchaguzi huu utakumbukwa kwa kipekee katika historia ya Tanzania, huku ukigubikwa na maandamano pamoja na vurugu. Taasisi hizo zimeshauri Tanzania kutoa kipaumbele kwa mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi na kisiasa. Wameshauri pia serikali na bunge kuongoza mchakato wa wazi wa mabadiliko ya kikatiba unaohusisha wananchi.
Uchaguzi ni fursa.
Rais Samia Suluhu Hassan alitangazwa mshindi katika uchaguzi huo, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho kiongozi wake Tundu Lissu yuko rumande kwa mashtaka ya uhaini, kilipinga matokeo hayo na kudai kuwa uchaguzi huo ni kejeli kwa demokrasia. Hata hivyo, saa chache baada ya Rais Samia kula kiapo, alishukuru makundi hayo kwa maoni yao, lakini akaweka wazi kuwa si kila jambo unalolitaka linaweza kutekelezwa, ila Tanzania yenyewe ndiyo yenye uwezo wa kuamua nini cha kufanya. Na kunukuu maneno ya Rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa wakati akiapishwa kuwa rais mwaka 2000.
Nawashukuru watazamaji wa kimataifa kuja kushuhudia uchaguzi wetu ulivyofanyika. Walipotusifu tumepokea sifa hizo kwa unyenyekevu mkubwa. Tumesikia pia waliodhani hayakwenda sawa na mengine hata sisi wenyewe tumeyaona. Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa. Ushauri wao tutauzingatia ili tufanye vizuri zaidi siku zijazo. Mwisho wa kunukuu.